Karibu katika episode ya tatu ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya pili, basi unaweza kugusa hicho kipop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako. Lakini kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, unaweza kufanya hivyo mapema ili tuweze kwenda pamoja. Nikukumbushe kwamba nimekuahidi kwamba siku ya leo tunakwenda kuhitimisha moja mpaka finali. Bidada Suin, yule mdogo wa yule mwamba anayefahamika kama Kaichio, ambaye aliagizwa kwenda kupeleleza kama je kuna daktari kutokea mbinguni, alikuja na kusema kwamba tutakuja kuonana wakati mwingine baada ya kushindwa vita hii kutoka kwa mwamba anayefahamika kama General Choi. Mfalme hapa alikuja katika maeneo haya na kisha akampongeza sana General Choi kwa kumwambia kwamba umefanya uokozi katika wakati sahihi, hongera sana. Kifupi ni kwamba mfalme alikuja katika eneo hili, lengo ni kupata uhakika juu ya kile alichokuwa amemwagiza huyu General Choi kuchunguza juu ya nani aliweza kuhusika katika yale mauaji ya wale watu 24 wenye hekima katika eneo hili la ufalme. Lakini alipoweza kufika hapa, General Choi akatoa kipande cha karatasi na kumwambia kwamba katika ile eneo nimeweza kukutana na hichi kipande cha karatasi ambacho kinaonekana kuwa na damu, lakini ajabu ni kwamba katika hii karatasi hakuna damu ya binadamu bali ni damu ya mnyama, kwa sababu hawa centipede huwa wana mtindo wa kuifuata damu ya binadamu na wanapogundua kama si damu ya binadamu huwa hawaifuati kabisa. Na hili karatasi ilikuwa ikielekeza kwamba moja kwa moja anatakiwa kwenda kwa yule mtu ambaye anafahamika kama Kai, yule kaka ambaye anatamani sana mamlaka katika dunia hii. Basi mwisho wa siku bwana akaanza kususpect kwamba kuna uwezekano kuna mtu nyuma ya pazia ambaye anataka kujiingiza katika kesi hii kimya kimya, na lengo ni kuweza kutawanya kabisa ufalme huu. General baada ya kutimiza majukumu yake akamwambia mfalme kwamba nataka nistaafu sasa baada ya kutimiza majukumu uliyokuwa umenipatia, na kama ulivyokuwa umeniahidi kwamba nitakapotimiza jukumu hili la kufanya upelelezi natakiwa nistaafu. Lakini mfalme bado akakataa na kusema kwamba hakuna mtu anayemwamini katika dunia zaidi yake yeye General Choi, na hivyo anahitaji kuendelea kubaki naye daima na hatoweza kumwamini mtu mwingine tofauti na huyu, na anahitaji uendelee kufanya uchunguzi juu ya kesi hii. Baada tu ya mfalme kuweza kutoka, hali yake mwamba ikazidi kuwa mbaya kutokana na wale infection walioweza kuingia katika kidonda chake kutokana na yale matibabu aliyoweza kufanyiwa pasipo kupewa antibiotics ambayo ilikuwa inastahili. Kesho yake mfalme aliandaa kikao kikubwa sana, na hapa akatangaza rasmi kwa kusema kwamba bibi ndiye daktari kutokea katika mbingu na atakuwa akiongoza Google kutoka leo katika masuala mazima ya matibabu. Lakini wakati huo Kaichang akaingia katika eneo hili kwa dharau sana, akimwambia kwamba haamini kabisa juu ya uwepo wa madaktari kutokea mbinguni, bali mfalme atakuwa amechanganyikiwa tu. Na pasipo heshima kabisa akasema kwamba bibi ni shetani, kitu ambacho kikamshangaza sana mfalme, na hana lolote la kumfanyia huyu jamaa kwa sababu ana nguvu kubwa sana ya kijeshi na pia ana uwezo mkubwa sana wa kushawishi. Lakini malkia akasema kwamba huyu ni daktari kutokea mbinguni kwa sababu pia aliweza kunitibia jeraha langu ambalo nilikuwa nimekatwa na panga, almanusura niweze kupoteza maisha, lakini bidada aliweza kusababisha nikaendelea kuwa hai. Akashangaa sana kusema kwamba ina maana huyu bibi amewashika kiasi hicho kuwatawanya kabisa akili zenu na kuwa mazuzu kiasi hiki, yani mnamwamini huyu shetani ambaye amekuja kuharibu ufalme? Haya, mtakuja kunishukuru baadaye. Bidada akashindwa kabisa kuvumilia. Mwisho wa siku akaanza kumfungukia kwa kumchana makavu, huku akimwambia kwamba wewe ni mtu mpumbavu sana, alafu baadaye yako inaonekana itakuja kuwa mbaya kwa sababu kifo chako kitakuwa ni cha kipumbavu kweli kweli, kutokana na matukio mengi ya kiusaliti ambayo utakwenda kuyafanya. Kitu hichi kikabaki kinamshangaza zaidi jamaa, akiwa anashangaa huyu bidada anaonaje kesho yangu mimi? Bidada baada ya kuyamwaga yote akajikuta mpaka mwili wake unakosa nguvu. Mwisho wa siku akataka kuzimia, lakini akawa ameokolewa na kupelekwa katika chumba cha matibabu. Hali yake ikaendelea kuwa vizuri. Baada ya hali yake kuwa nzuri, moja kwa moja akanyosha mpaka kwa huyu general, na hapa akaanza kumtibia kutokana na lile jeraha lake kuwa na infection ndani yake. Wakaanza kuchanganya dawa tofauti tofauti ili kuweza kuua wale infection walioingia katika lile jeraha lake. Kadri wanavyozidi kuyapambania maisha ya mwamba, ndivyo ambavyo maisha yake yakazidi kuingia katika hali ngumu zaidi. Jamaa akazidi kuwa na hali mbaya, bidada akazidi kukata tamaa na kujikuta mwisho wa siku ametoka kabisa nje ya hospitali, huku akisema kwamba matumaini yote sasa hivi yamebakia kwa Mungu tu. Nje kidogo ya hii hospitali walizidi kupiga story na huyu mwamba anayefahamika kama Jangbin, ambapo walikuwa wanajaribu kudiscuss ni kwa namna gani wanaweza kumtibia mwamba kutokana na majeraha ambayo ameweza kuyapata, lakini mbaya zaidi ni kwamba jamaa anazidi kuwa katika hali ngumu zaidi. Ni huyu Daktari Chang akasema kwamba ukishindwa katika kumtibia huyu jamaa itakuwa ni kifo chako cha kwanza kilichoweza kusababishwa na daktari kutokea mbinguni, kitu ambacho kinaweza kuwa ni hatari zaidi. Kesho yake mfalme alimuita Kaicho na kumwambia kwamba unatakiwa kudhibitisha kwamba kile ulichoweza kukisema kwamba daktari kutokea mbinguni ni shetani, na kama ukishindwa kudhibitisha basi utakufa. Huku upande wa pili hali ni mbaya kweli kweli, kwani mwamba General Choi hali yake inazidi kuwa mbaya zaidi. Manuel akamfuata huyu daktari na kumwambia kwamba tafadhali fanya juu chini kuhakikisha kwamba jamaa anarudi kwa hai, lakini bidada kila anapojaribu kutumia tiba za huko anagundua kwamba haziwezi kuleta matokeo. Wakati wanaendelea kujadili, bado bidada akazidi kusema kwamba mimi si daktari kutokea mbinguni jamani, mimi ni daktari kutokea duniani. Dakika hiyo hiyo bidada akashtukia kwamba mapigo ya moyo ya mwamba General Choi yalikuwa yamesimama. Akabidi kuhangaika sana kuiamsha mapigo yake, na mwisho wa siku akaanza kumpuliza pumzi katika eneo lake la mdomo. Kila mtu kando yake alikuwa anashangaa sana kutokana na namna ambavyo bidada alikuwa akimhudumia jamaa, kwani alikuwa akilamba mpaka midomo yake, kitu ambacho kibaki kinawastajabisha wengine, kwa sababu si desturi wala hakuna utaratibu wa kiafya katika mitaa hii unaoruhusu watu kuweza kulambana midomo. Bidada akiwa analia kwa kujilaumu kwamba yeye ndio ameweza kusababisha mauaji ya huyu jamaa, ghafla tu machozi yake yalipoweza kumgusa mwamba, jamaa alikuwa katika usingizi mzito sana na mwili wake ulikuwa kiganda huko aliko, lakini mwisho wa siku tone moja tu la bidada likaanza kumwamsha kutokea katika usingizi mzito. Baada tu ya General Choi kuweza kuamka, walikuja watu kutokea katika ubalozi ule unaoongozwa na yule Kai. Hapa wakawa wanasema kwamba wamekuja kumchukua daktari kutokea mbinguni, lakini walipoulizwa kwamba je, mna kibali cha kuweza kumchukua, wakasema hatuna, lakini tunaweza kumchukua kwa nguvu. Yakapigwa mapambano makali sana, lakini baadaye wakaja kugundua kwamba mfalme alikuwa ametoa oda na ameruhusu kabisa kwamba bidada aweze kuchukuliwa katika eneo hili. Kitu hichi kikawa kimewakela sana, lakini wakawa wamemwachia bidada na kuweza kuchukuliwa. Sasa baadaye mwamba akiwa anaamka kutoka katika usingizi akawa anasema kwamba hakuna mtu anayeruhusiwa kuweza kumzuia bidada anapotaka Kuchukuliwa, kwani mfalme analizia kila kitu kinachoweza kufanyika. Kai amepewa mtihani mmoja tu, anatakiwa kudhibitisha kwamba bidada ni shetani, na ili aweze kudhibitisha ni lazima amchukue bidada huyu na kuweza kumfanyia majaribio yake na kuweza kudhibitisha kwamba ni shetani ili mfalme aweze kumwamini Kai. Lakini akishindwa kudhibitisha basi atakwenda kuuliwa Kai. Mwamba akawa anaondoka katika eneo hilo, lakini daktari huyu akampatia dawa na kumwambia kwamba hizi ni dawa unatakiwa kuzitumia ili hali yako iweze kuwa nzuri. Jamaa akawa amekunywa zile baadhi ya dawa, kisha akawa anaondoka katika eneo hilo. Lakini alipokuwa anatoka tu akaelekea katika ngome ya kijeshi na lengo ni kuweza kusema kwamba yuko hai na anaendelea vizuri. Alikutana na mwamba mmoja hivi akiwa ameshika filimbi, wakaanza kumzuia na kumwambia kwamba haruhusiwi kabisa kuingia katika eneo hili. Mwamba akapambana nao kwa sababu yeye ni general na ana haki ya kuingia popote pale panapohusiana na masuala ya kijeshi. Lakini kumbe ulikuwa ni mpango huyu bidada ambaye ni dada yake na yule mwamba Kai, alikuwa akimzuia kwa kutumia uwezo wake wa kichawi. Mwamba alifanikiwa kumshinda bidada, lakini kadri anavyozidi kuingia ndani akasikia kuna filimbi moja ilikuwa ikipigwa, na kadri mnavyozidi kuisikia hii filimbi basi masikio yenu yanatoka damu na mwisho wa siku mnajikuta mnapoteza kabisa akili yenu. Lakini mwamba kutokana na kwamba naye ana uwezo fulani akaweza kujizuia na hii sauti ambayo anaisikia kutokea katika filimbi, na mwisho wa siku akavunja njia na kuingia ndani kabisa katika kambi ya kijeshi ambayo bidada alikuwa amehifadhiwa. Baada ya kumkomboa bidada basi akawa anatoka katika ile nyumba, lakini jamaa akajitokeza na kusema kwamba hutakiwi kuwa na haraka kiasi hicho, hebu tulia kwanza, nataka kuna mambo fulani tuweze kudiscuss. Basi wakawa wameketi na kuanza kudiscuss. Basi bana, baada ya kufanya majadiliano kwa muda mrefu sana, sijui alikuwa ameongea nini, lakini wakifikia mwafaka mzuri sana, na mwisho wa siku akawa ametoka katika eneo hilo la jumba la kijeshi. Basi walipokuwa wakiondoka bana, njiani tu mwamba akamwagiza rafiki yake yule na kumwambia kwamba akatafute madawa katika maeneo ya mapoli yatakayomsaidia bidada katika matibabu yake. Ile anatoka tu akakutana na wanajeshi kutokea kwa Kai ambao akawa anamzuia na kutaka kumuibia madawa yote ambayo alikuwa ameyakusanya kwa ajili ya bidada. Mapambano yalipozidi, aliweza kupulizwa unga wenye sumu ndani yake na hii ikampunguzia uwezo wake wa kupambana, na mwisho wa siku akachukua vifaa vyote ambavyo bidada alikuwa avitumia katika matibabu. Walivyoweza kuvichunguza, Kai akakuja kugundua kwamba yule daktari aliyokuwa ameondoka katika ufalme huu alikuwa na vifaa kama hivi hivi. Hasa hapa ndo tunapata picha kwamba yule daktari alikuwa na uwezo wa kuingia katika dunia mpya na kuchukua vifaa kisha anarudi katika dunia hii na kuwatibia. Ndio maana alikuwa anasema daktari kutokea mbinguni, kwa sababu alikuwa anatibu kila ugonjwa katika dunia hii. Na hapa mwamba Kai akathibitisha kwamba bibie ni kutokea katika mbingu, kwa sababu ana vifaa vyote vinavyofanana na yule daktari ambaye aliondokaga katika dunia hii katika namna ya kimauzauza. Kai baada ya kugundua kwamba asili yake itakwenda kuvumbuka kwa sababu huyu bibie ameweza kuthibitisha kwamba ni kutokea mbinguni, na yeye aliambiwa kwamba pindi atakaposhindwa kuthibitisha kwamba bibie ni shetani atakwenda kuuliwa. Sasa ikabidi kwenda kuzuia msafara huu na kusema kwamba anatakiwa kuangamiza kabla hajafika mbali. Katika ufalme, Malkia alikuwa anataka kujua uhusiano kati ya mwamba General Choi pamoja na bidada huyu anayefahamika kama Yonsu. Akataka kujua kuna mahusiano gani, kwa sababu ni kama ujirani wao umezidi sana, ni tofauti kabisa na vile ambavyo inatakiwa kuwepo kwa mlinzi na huyu daktari. Kwa sababu huyu General Choi ambaye ana uwezo wa kuingilia maamuzi ya mfalme, inakuwaje kwaje maamuzi ya mfalme yanatoka hivi, lakini General Choi anaenda kwenda against. Huku mwamba baada ya kumkomboa bidada kutokea kwa Kai ambaye alikuwa amepewa oda na mfalme kwamba amchukue, lakini sasa yeye akaamua kumchukua kilazima na kumsafirisha kwenda mbali kidogo. Waliweza kufikia katika nyumba fulani ambayo walikuta kuna mtu ambaye ni mgonjwa katika nyumba hii. Bidada kwa kutumia uwezo wake moja kwa moja akazidi kumtibia huyu kijana, lakini kadri alivyokuwa akimtibia alikuwa anamchekesha chekesha hivi, akajikuta mwamba Choi anazidi kucheka cheka tu na yeye. Lakini hapo akaja kushtukia kwamba kuna mtu kama vile alikuwa anawapeleleza. Kumbuka kwamba wako katika eneo hili kimaficho. Baadaye mwamba akaweza kumtepisha huyo mtu na kumuuliza umetokea wapi, lakini yeye akasema kwamba nimetokea katika ufalme na mfalme ndiye alikuwa ameniagiza kuja kufanya upelelezi kujua wapi ulipo. Hii issue ikaibua mjadala mzito sana katikati yao, na hapo akaanza kujadili juu ya jambo hili linavyoweza kuendelea. Sasa Malkia siku ya leo akaamua kukaa na mfalme. Kumbuka kwamba huwa wakagi pamoja na wala hawajadiliki jambo lolote kwa pamoja na wanachukiana sana. Hasa huyu Jang ambaye ni daktari katika eneo hili la ufalme, yeye akawa anatumiwa kama simu, yani yeye amekaa katikati. Kwa Malkia anakuwa kama vile anaongea na Jang na yeye mfalme anakuwa kama anaongea na Jang. Kwa huyu anamletea ujumbe wa huyu na huyu anamletea ujumbe wa huyu. Kiufupi ni kwamba hawataki kuongea kana kwamba wanaongea wawili peke yao. Baadaye ugomvi ulipozidi wakaanza kuzungumza wao uso kwa uso, na kisha mwisho wa siku bibi Malkia akasema kwamba wewe unamhitaji sana yule General Choi katika maisha yako, lakini huyu akamwambia kwamba kama General Choi hawezi kunitii lazima nimfanyie vitu vibaya. Katikati ya ugomvi wakaja wanajeshi kutoa taarifa kwa kusema kwamba wanajeshi wa Kai wamekuja kulalamika kwamba wameweza kushambuliwa na mwisho wa siku bidada ameweza kuchukuliwa kutoka katika mikono yao nje kabisa ya makubaliano, kwani bidada alikuwa ameruhusiwa kuchukuliwa na mfalme. Kitu hili ilimkera sana mfalme, kwani wanajeshi wake hawakupaswa kabisa kumheshimu yule General Choi kuambatana nao kwenda kumkomboa bidada, bali walitakiwa kutii oda yake ya kifalme na hawakutakiwa kabisa kuambatana naye huyu jamaa hata kidogo. General Choi alifanikiwa kurudi katika ufalme, lakini alirudi na yule mtoto ambaye alikuwa amemtibia katika nyumba ambayo walikwenda kufikia yeye pamoja na bidada yule ambaye ni daktari kutokea mbinguni. Na nyumba waliokwenda kufikia ni kwa nyumba ambayo anamiliki gavana mmoja anafahamika kama Kang Wadu. Huyu jamaa alijua kabisa kwamba kitendo cha kumhifadhi Choi ni hatari zaidi kwa sababu anakuwa anapingana na amri ya kifalme, lakini aliamua tu kuwapokea na kuwahifadhi. General Choi akatoka nje kidogo na bidada, lengo ni kwenda kutafuta madawa kwa ajili ya kumtibia huyu mtoto ambaye alikuwa amemkuta kule polini katika kijumba fulani. Sasa alipokuwa anarudi akashangaa kwamba anazuiliwa eti kwamba jamaa yuko kwenye kikao, kwa hawatakiwi kuingia kwa wakati huu. Lakini kumbe ndani ya lile jumba la yule jamaa aliyowahifadhi kulikuwa na yule mtu anayefahamika kama Kai, mpinzani mkubwa wa mfalme, naye alikuwa amekaa na huyu mtoto akisema kwamba sababu ya wewe kuletwa katika ufalme huu ni kuhakikisha kwamba wewe ndio unakuwa mfalme baadaye. Ukweli ni kwamba Kai mpaka kuingia katika nyumba hii alikuwa amewaunga wanajeshi wote wa General, na kisha akamwambia kwamba anahitaji kuongea na huyu mtoto ambaye ameletwa katika nyumba hii. Na kitendo cha kumleta mtoto huyu katika hili jumba la kifalme kuna siri nzito kubwa sana inayoendelea, na kitu hiki ni kosa kubwa sana. Na Kai akajigamba kwa kusema kwamba hapa mwamba atakwenda Kuadhibiwa vibaya mno kwa kufanya kosa kubwa katika ufalme kiasi hiki, lazima atapitia adhabu mbaya. Huyu mtoto akawa analia tu kwamba mimi nimeingizwa katika ufalme huu nikijua nasaidiwa, kumbe mimi nasababisha adhabu kwa mtu mwingine. Hasa huko nje Mwamba Kangwadu alikuwa akizungumza na Choi na kumwambia kwamba vipi, una mpango wa kumrudisha huyu mtu kuwa mfalme tena au? Lakini jamaa akajifanya kama vile hakusikia kabisa pointi hiyo, akawa amekaa kimya. Sasa inaonekana kuna siri kubwa sana inayoendelea na huyu dogo ana uhusiano vipi na huu ufalme? Lakini hii iko wazi kabisa kwamba utakapogundulikana kwamba wewe umeweza kusababisha au kumleta huyu mfalme mpya katika ufalme huu, itakuwa ni kosa kubwa sana, kwa sababu majukumu yako ni kumlinda mfalme aliyepo na si mfalme ambaye anatarajiwa kuwepo. Baadaye wakaamua kudiskasi hatari itakayokuja mara baada ya kugundulikana kwamba wamemleta mtoto huyu katika jumba hili. Sasa wanatakiwa wamchukue mtoto huyu kumpeleka katika dunia mpya, lengo aweze kutibiwa kule, kwa sababu ugonjwa anaoumwa ni mkubwa sana. Lakini mbaya zaidi, atakapogundulikana kwamba yupo katika ufalme huu ni kosa kubwa zaidi. Wakawa wanaingia ndani, lengo aweze kumchukua dogo ili wampeleke katika lile eneo la kushifti dunia kuingia dunia nyingine. Lakini walipofika tu katika eneo hilo akagundua kwamba dogo alikuwa amenyweshwa sumu, na hii sumu kwamba alivyoweza kuitazama mara mbili mbili akagundua kwamba hii inatokea kwa Kai. Na sifa sumu hii ni kwamba inazidi kukuunguza kwa ndani, na baada ya muda mfupi tu unakwenda kupoteza maisha yako kutokana na maumivu makali sana ya kuunguzwa ndani ya mwili. Dogo akaeleza wazi akisema kwamba Kai alinipatia sumu hii na kuniambia kwamba nikupatie wewe kama kinywaji ama nikuchanganyie katika unywaji wote utakao kwenda kunywa ili muweze kufariki wewe pamoja na wewe bidada anayetokea mbinguni. Lakini mimi nimeamua kunywa kwa niaba hiyo, kwani aliniambia kwamba kama nisipokufa mimi basi unatakiwa kufa wao. Dogo akiwa anazidi kuungua kwa ndani, jamaa anaposikia ukweli huu mpaka machozi anamlenga. Sasa dogo anateseka sana kifo chake. Moja kwa moja jamaa akawa anatoa kisu lengo aweze kumchoma dogo, lakini kabla ya kumchoma ikasikika sauti ikisema acha. Tukutane katika episode safi, episode ya 4 ya tamthilia yetu. Lakini kukumbusha tu kwamba kama una rafiki yako, ndugu yako, jamaa yako anapenda sana tamthilia za Kikorea, lakini unaweza ukamtumia hizi linki lengo aweze kufurahia na tuweze kukuza familia yetu. Nikukumbushe pia kama unaweza kutangaza biashara yako kupitia nambari ya simu unaweza kuona chini ya skrini yako. Ili tuweze kuingia katika episode ya 4 kwa haraka, unatakiwa kugusa alama ya kusubscribe, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele, lakini usisahau kugusa alama ya kulike. Tunapofikisha tu like 100 moja kwa moja basi.